Lakini kwa kifupi niseme, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Mungu akubariki sana. Mungu akubariki kwa sababu wewe ni mama unayeweza kuwaunganisha Wanasingida. Na ulipokuwa ukiimba hapa, mimi nilitamani nikaona kabisa kumbe tuna mwinjilisti. Mungu akubariki sana mama.
Amina.
Mungu akubariki sana sana sana. Aina ya viongozi wa aina yako ambao wana uwezo wa kuwaunganisha watu, na ndio maana unaona kila mahali unapopita mwenyekiti wa mkoa yuko pembeni na katibu, na hata sisi wabunge pia. Kwa hiyo kwa kifupi sana niseme neno moja, habari ya utoaji kwa kifupi sana, mwanzilishi wake ni Mungu mwenyewe. Ukisoma kitabu cha Mwanzo, Bwana Mungu Adamu alipotenda dhambi katika bustani ya Edeni, alijitengenezea mavazi ambayo kimsingi hayakuweza kuficha aibu yake. Lakini tunaambiwa Mungu alikuja akamtengenezea vazi la nini? Vazi la ngozi. Kwa maana ya kwamba sadaka ya kwanza ilitolewa katika bustani ya Edeni, kuna mnyama alichinjwa, prediction ya ujio wa Masihi katika msalaba wa Kalvari. Lakini tunaona Abrahamu anaambiwa ampeleke mwanaye katika mlima Moria kwa ajili ya kumtoa sadaka, prediction ya sadaka ya utoaji wa Mungu ambayo ilikuja kuwa fulfilled miaka 2000 baadaye katika msalaba wa Golgotha kwa kufa na kufufuka kwa Bwana Yesu. Kwa hiyo utoaji ni karama ya Mungu. Giving and sacrifice is godly talent. Kwa hiyo ni karama ya kimungu. Kwa hiyo kwa heshima kubwa, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mimi kama KINGU kwa kanisa hili nitawachangia shilingi milioni 4.
Makofi mengi sana.
Hapa nitakabidhi fedha taslimu shilingi 920,000.
Makofi mengi sana.
Pesa zilizobaki ndani ya wiki moja mtanipa akaunti nitaingiza. Lakini pia nina salamu za waziri wetu wa fedha. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, waziri wa fedha amenipigia simu hapa, amesema kwa heshima kubwa, kwa sababu anatambua kamisa mwakilishi wa rais yuko hapa kwa niaba ya makamu wa rais, ameomba tumtumie account number sasa hivi. Yeye amesema ataingiza shilingi milioni 10 kwa ajili ya kanisa.
Makofi mengi sana.
Kwa hiyo tumtumie Daktari Mwigulu Nchemba account number aweze kutuingizia fedha hizo. Lakini pia tunaye rafiki yetu Jerry Silaa, waziri wa mawasiliano na habari, ameahidi atuchangie shilingi milioni 3. Ninaomba kwa heshima kabisa, ninaomba kwa heshima tutoe akaunti tumtumie Jerry Silaa na nitawapatia namba.
Makofi mengi.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ameahidi kutuchangia shilingi hizo milioni 3. Lakini tunaye rafiki yangu Hussein Bashe, waziri wetu wa kilimo, ameomba pia tumtumie akaunti, atatuingizia shilingi milioni 3.
Makofi mengi kwa Bwana Yesu.
Lakini pia ninaye mbunge wa Singida mjini kaka yetu Musa Sima, hakuweza kufika hapa, lakini ameniomba apatiwe akaunti, ataingiza shilingi milioni 1.
Makofi mengi sana.
Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, baada ya kusema hayo kwa unyenyekevu mkubwa mbele za Bwana, nikushukuru sana mama yangu kwa kutenga muda kwa ajili ya kuja kuimarisha kazi ya Bwana. Mheshimiwa Mwenyekiti wa Mkoa, ninajua hali yako pia leo ya kiafya sio nzuri, na katibu mmekuja, Mungu awabariki sana. Makamisa, wawakilishi wa rais, mbarikiwe sana kwa kuja kumuunga mkuu wetu wa mkoa.
Wow.
Mimi ninalipenda kanisa la Bwana, kazi yangu mimi pia ni mbunge, lakini mimi ni mwinjilisti.